Yeye ni mwenyeji katika mchezo huu. Kiongozi, heshima yako.
Nzuri, kwema kama ulivyotuona tuko na afya njema.
Kwema kabisa. Ndio. Natumai kwamba uko buheri kabisa na unasubiria kuangalia kile ambacho timu yako imekiandaa katika mchezo leo.
Tumekuja kuchukua point 3 katika uwanja wa Taifa. Tumekuja kuchukua point 3 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tumejiandaa, tuko vizuri, tuko sawa sawa. Tuko sawa sawa kiakili mashabiki, wako sawa sawa kiakili wachezaji, wako vizuri viongozi. Tumekusudia, tumezamiria. Tunakuja kuchukua point 3 kwa sababu msemaji wetu alitangaza kwamba tuna mwezi mmoja na nusu, mwezi ambao tunaingia katika vita kubwa. Tumeshinda klabu bingwa, tumequalify group stage, tumechukua point 3 kwa baadhi ya timu nyingine. Leo tunakuja kuchukua point 3 kwa Dar es Salaam Young Africans. Iwe ndivyo, iwe isiwe, Simba tumejiandaa kuja kuchukua point 3 katika siku ya leo.
Sawa. Mitazamo ya mashabiki wengi, iwe Simba iwe Yanga, mchezo huu wa kwanza kabisa ndio unakuwa unatengeneza historia nzuri katika michezo ambayo inafuata katika kuchukua ligi kuu Tanzania bara. Kitu ambacho nataka nikuulize kwako, nyinyi mmejiandaa katika mchezo wa leo kuhitimisha, kuonyesha kwamba sisi ndio mabingwa wa 2022 2023?
Kwanza tuna mipango mkakati. Tuna mipango mkakati kama Simba Sports Club, na kila mmoja anajua kwamba sisi ni wakubwa. Kwa hiyo tunapozungumzia ukubwa, si kwa sababu ukubwa wa maneno tu. Tunataka kutengeneza ukubwa wa vitendo. Nafikiri kwamba tumeshajitengenezea base yetu kama Simba Sports. Tumekuwa wakubwa katika bara la Afrika 14, tumechukua ubingwa wa Tanzania NBC mara 4 mfululizo. Kwa bahati mbaya mwaka jana wenzetu wamechukua. Tuliwapongeza kwa hilo, lakini tunajua kwamba wapi tuliteleza na wapi ambapo sasa tunahitaji kunyanyuka kuhakikisha kwamba tunakuwa mabingwa kwa mara nyingine. Kupitia CEO wetu Barbara Gonzalez, wakati tunazindua mwaka huu kampeni yetu ya kuchukua tena ubingwa, alisema kwamba tumejipanga, tuko vizuri, tuko sawa sawa, hatuzuiriki. Kwa hiyo katika mipango mkakati wake mmoja kuweza kuchukua point 3 kwa Dar es Salaam Young Africans kwa siku ya leo, na tujajipanga tarehe 27 kwenda kuchukua point 3 Chamazi. Nimesema watake wasake, tunakuja kuchukua point 3 leo.
Sasa kitu ambacho mashabiki sasa hivi wanatamani kukisikia ni kwamba nyinyi mliweza kuqualify kuingia katika hatua ya makundi katika klabu bingwa. Yanga hawaja qualify, lakini mihemo na mashabiki kwa mashabiki pande zote mbili, Simba na Yanga, mashabiki wamekuwa na hamasa kubwa sana ya kutamani kujua hivi ni kweli Simba anaweza kumfunga Yanga. Imeonyesha kwamba Simba kumfunga Yanga ni jambo zito sana. Hili unalizungumziaje?
Anaweza kuzungumzia kwanza, lazima nikiri kwamba kwa miaka hii miwili tumekuwa na shida sana kuwafunga Yanga, lakini kwa sababu Yanga walipopitia kwamba tumeshawajua. Nimesema kwamba Dar es Salaam Young Africans na Simba wakicheza, sisi tulichukua kwamba ni mechi ya kawaida, kumbe ni mechi ya Kiswahili. Kwa hiyo nataka niwaambie mashabiki wa Simba, hii mechi ya Kiswahili, sisi Simba ni Waswahili na tunakuja kuicheza Kiswahili Swahili. Kwa hiyo leo tunakuja uwanja wa Taifa, watu washuhudie Waswahili wakija kucheza mechi ya Kiswahili Swahili, ambayo Uswahili tutakaotumia ndio utatupelekea kwenda kuchukua pointi 3.
Lakini mvua ilinyesha nadhani mida kama ya saa 4 kakata. Hii inaleta picha gani katika mechi ya leo? Na wenzenu walishasema iwe mvua iwe jua amtoki. Maana yake hiyo kauli mbiu wao naijua.
Hakuna rekodi yote ya mvua ambayo Yanga kapata matokeo mazuri kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo haipo. Lakini kwa sababu hawajitambui, hawajielewi, wanaendelea kusema haya waliosema. Kimsingi tunawasamehe, lakini sisi kama ni wakubwa tunaweza kusema historia inaonyesha kwamba mvua ikinyesha mara nyingi Simba anapata ushindi siku ya Jumapili. Nimesema hivi, naomba unielewe sana ndugu yangu mwandishi. Nimesema Simba sisi ni Waswahili na leo tunakuja kucheza mechi ya Kiswahili Swahili, na nimesema Uswahili wetu unakuja kupelekea kuchukua pointi 3 katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Bashiri, katika game ya leo unahisi Simba watashinda goli ngapi? Kwa wewe mtazamo wako na performance ya Simba katika michezo miwili au mitatu nyuma.
Ushindi ni ushindi. Ushindi ni ushindi ambao unaweza kuchukua point 3, lakini ningefurahi zaidi kwa sababu sisi Yanga tumeshawafunga sana. Toka Mungu aitengeneze dunia, sisi ndio tuna historia Yanga kuwafunga magoli mengi kuliko wao. Tushawahi kuwapiga 6, tushawahi kuwapiga 5. Ikimpendeza Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, Yanga leo kuwapiga goli 4 ingekuwa burudani kabisa. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, Yanga leo anakufa 4 katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Sawa. Kipindi wanakufa goli 4 sasa hapo hapo kuna mtu anaitwa Mayele, kuna mtu anaitwa Feitoto. Hawa nyinyi mnawatengenezeaje mazingira? Sababu ni wachezaji ambao wanaweza kushinda goli kwa mazingira ambayo wewe hauyadhani. Nadhani hilo tuko sawa, au kama niko vibaya unaweza kuniambia.
Kwanza ni wachezaji wazuri. Ni wachezaji wazuri, niwapongeze, lakini uzuri wa Mayele, uzuri wa Faisal unabaki kwa timu yao tu Dar es Salaam Young Africans. Mimi nafikiri ningefurahi zaidi ungeniuliza Fili, mchezaji ambaye toka amekuja katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amecheza mechi 9, Na ana goli 9. Maana yake kwenye ligi amekosa mechi moja tu kufunga. Lakini kibaya zaidi nchi, waandishi wa habari, siwezi kuwajua kwa sababu wadogo zangu siwezi kuzungumza sana. Mna nini sijui? Mnakosa kuzungumza ukweli, mnaingia kwenye siasa za mpira. Brother, Mayele na Phiri, Phiri atabaki kuwa juu. Nimewahi kusema na nitaendelea kusema, Mungu toka aitengeneze hii dunia, Mayele hajawahi kuwa mfungaji bora hata kwenye mashindano ya kuku duniani kokote. Kama kuna mtu ana ushahidi aulete mbele yangu, nitampa ofa. Sio kama umeelewa vizuri. Hajawahi kuwa mfungaji bora kwenye ligi. Kama sio kweli, njoo. Njoo. Njoo waandishi wa habari, njoo uthibitishe kwenye ligi gani duniani Mayele amekuwa mfungaji bora.
Mayele kama mfungaji bora akiwatokea Vita kuja Yanga.
Sio kweli, amekuwa mfungaji wa pili kwa magoli 12, magoli 14 amefunga yule mchezaji ambaye mmeshindwa kufunga juzi, Al Hilal.
Mchezaji gani? Mtaje.
Yule Al Hilal yake nani yule winga wao yule? Yule winga wao mwenye vinywele vyeupe.
Winga alikuwa wapi?
Alikuwa kule Vita ndio amekuwa mfungaji bora. Mayele hajawahi kuwa mfungaji bora. Anatoka ligi ya Vita kuja ligi ya Tanzania. Mayele ameshinda goli 12. Mfungaji bora mwenye magoli 14 Kongo mwaka majuzi. Brother, nasema hivi, kitu kama hujui ngoja nikufundishe. Nimerudia tena, Mayele hajawahi kuwa mfungaji bora duniani kwa ligi yoyote, hata mashindano ya kuku.
Wewe kwa ligi yote?
Maana yangu iko hivi, nisikilize basi nikufundishe.
Wewe sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza. Wewe Mayele umemjua lini? Si umemjua baada kuja Yanga?
Wewe ndio unasema hivyo, sisi tunawapiga vita.
Kwa hivyo kwa kauli ambayo unataka kuzungumzia kwamba Manzoki ndo alikuwa mchezaji bora kwa kule.
Ni kweli?
Kabla ya Manzoki kuna mchezaji aliyechezea Al Ahly, Al Hilal juzi, alikuwa anacheza winga pembezoni. Yule ndio alikuwa mfungaji bora wakati anakuja Mayele kwenye nchi hii. Wamepishana watatu, Mayele, Manzoki naye nimesahau kidogo jina. Si umeelewa vizuri? Tunachozungumzia hapa ni ufungaji bora. Naenda kusema tena duniani.
Sawa. Sawa. Kiongozi, kwa sababu wewe pia ni mwanachama wa Young African, upo hapo kwa ajili ya Young. Jamaa amezungumzia yale ambayo anahisi yeye anayaona, lakini kuna mengine yanatija, mengine yapo kiushabiki.
Hayana tija. Ni kweli.
Tuzungumzie wewe ya tija unayoona na ya kiushabiki unayoona. Mayele na Phiri, kwako kwa mtazamo, nani leo unamuona atafanya vizuri zaidi?
Swali zuri kabisa. Huyu bwana amesema kwamba Phiri ni bora kuliko Mayele kwa sababu yeye kwa upande wake. Lakini Phiri huu ndo msimu wake wa kwanza. Uwezo ukamkopea na Mayele ambaye tayari ashamaliza msimu mzima.
Lakini kulikuwa na usemi kwamba Mayele alikuwa akifananishwa na kina Chama, Mayele huyo huyo alikuwa akifananishwa na kina Sako, ingawa kipindi yeye ameingia alikuwa na msimu mmoja. Hapo unalizungumzia vipi?
Mayele mpaka sasa hivi ndo mchezaji ambaye kwa mimi kama shabiki wa Yanga ndo mchezaji ambaye namuona yuko juu kuliko hata Phiri huyo anamsemea. Kwa sababu gani? Tumekutana kwenye ngao za hisani mbili. Mayele kafunga magoli matatu. Huyo Phiri kacheza ngao ya hisani kafunga.
Unajua shida mwandishi, naona umenikutanisha na mtu ambaye hajui football. Nisikilize basi.
Sio kweli.
Unapozungumzia ngao ya hisani, Phiri ya kucheza hiyo mechi. Huyo hajui. Lakini kwa sababu mimi kwa heshima yangu na wadogo zangu natakiwa mimi niwafundishe.
Sio tufundishe.
Nisikilize basi nikwambie.
Vipi bwana?
Unaweza kutoa ushahidi kwamba mechi ya ngao ya hisani kwamba Phiri alicheza?
Hiyo lako hilo.
Unaweza kutoa ushahidi kwamba Phiri alicheza ngao ya hisani?
Hakucheza sasa kama ni mchezaji mzuri kwa nini hakucheza?
Bana, asante sana ndugu yangu.
Njoo kwanza, subiri kwanza.
Unapobishana na mtu angalia.
Ngoja kwanza, asikimbie.
Huyu unabishana ameshashuhudia Yanga akiingia makundi mpaka amefikia umri huo.
Subiri kwanza. Sikiliza kwanza. Sasa hapa hatuongei kuhusu makundi, tunaongea kuhusu quality ya mchezaji mmoja mmoja.
Umeshashuhudia timu yako ikiingia makundi mpaka umefikia umri huo. Sasa unapoongelea moja moja.
Unasikia? Sikiliza kwanza. Huyu bwana akasemaje? Phiri ni better than Mayele kwa maoni yake. Huyu mwandishi wa habari akaulizaje? Mimi ninavyomtizama Mayele na Phiri, ni nani ambaye namuona kwenye mechi ya leo atafanya vizuri? Unasikia? Sasa unapokuja swala la makundi, sikiliza basi. Kila mmoja anavutia kwake, iwe hapa, iwe hivi, kila mmoja anavutia kwake.
Sawa, tuzungumzie hapa hapa, tutengeneze balance, tutengeneze balance. Mayele mchezo wake wa mwisho dhidi ya Al Hilal hawajapata goli, lakini katika mchezo wa Simba dhidi ya Diagosto tulimuona Phiri akishinda goli moja.
Ni kweli? Ni kweli.
Mchezo ulimalizika hivyo. Tuzungumzie leo kwa benefit ya timu yako, lakini azungumzie kiongozi kwa benefit ya timu yake. Unazungumzia leo Mayele atakuwa bora zaidi ya Phiri?
Ni kweli Mayele atakuwa bora zaidi ya Phiri.
Kiongozi, unahisi leo Phiri atakuwa bora zaidi ya Mayele?
Kwanza ukitaka habari za Phiri muulize msemaji wa Yanga Ally Kamwe. Wakati siku ambayo Yanga wanafanya sherehe zao siku ya mwananchi hapa, ndio siku Simba Sports Club walipomtangaza Patrick Phiri kuwa ni mchezaji wao halali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ally Kamwe alisema, sio mimi.
Alisemaje ndugu?
Ally Kamwe alisema kuna mtu ametangazwa leo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaitwa Patrick Phiri. Waandishi hamumzungumzi, ndio atakuja kuwa beta na mfungaji mzuri kwenye ligi NBC.
Kwa hilo
Subiri basi, najibu mimi maswali mdogo wangu. Tulia kwanza.
sikupingi, ni kweli alisema.
Tulia basi. Haya maneno kwa sababu gani? Ally Kamwe ni mtu ambaye ana akili timamu. Ally Kamwe ni mchambuzi ambaye anajua michezo manake nini. Na leo amekuwa msemaji wa Yanga. Binafsi nimempongeza, kila mmoja anajua.
Kama Yanga walimuona Ally Kamwe ana akili timamu kuisemea Dar es Salaam Africans kwa ukubwa wake, mtu huyu anasema mfungaji Phiri atakuwa mfungaji bora kwenye nchi kwa sababu anajua kama anatoka Kitetete Mkude, akatoka labda Kimbangulile, katoka Mwanamtoti, katoka Mwasagana, anakuja kubisha. Nashindwa kujua.
Hakuna aliyebisha.
Tulia mdogo wangu nikwambie, nashindwa kujua. Blaza, tunakompea jambo moja tu dogo. Ukiachia ligi leo katika standard ya football, katika CV za kimpira, Mayele ameshindwa kunyanyua timu yake katika klabu bingwa. This is football. Sawa? Unapozungumzia Phiri amepeleka timu yake kwenye group stage. Hapo ukikompea utajua nani kwanza zaidi kwenye football.
Sawa, tusubirie mchezo afu baadaye tutajua. Lakini pia vile vile tungependa kwamba baada ya mechi tupate kuwaona nyinyi wawili mzungumzie tathmini yenu baada ya game ilikuwa vipi. Itakuwa ni vizuri sana.
Atakimbia huyu, atakimbia huyu,
Kwanza mimi nimeanza kuangalia mpira wa Simba na Yanga, huyu bado hajazaliwa.
atakimbia huyu.
Simeelewa vizuri?
Ndio.
Nimeangalia Simba inafungwa ndani ya kwa Mkapa. Nimeangalia Simba inafungwa katika mikoa tofauti na Dar es Salaam Africans. Kwangu mimi kutakuwa sio jambo la ajabu kwa sababu najua kwenye football kuna matokeo matatu.
Ni kweli.
Kuna kufungwa, kuna kusuruhu na kuna kushinda. Na isitoshe sisi Simba sasa hivi kuna lugha ambayo tumeibeba sana wana Simba. Tunaiona Simba sawa na Kagera, Yanga sawa na Kagera, na tunaiona Yanga sawa sawa na Mtibwa Sugar. Tukifunga Yanga tunapata pointi 3, tukimfunga mwingine tunapata pointi 3. Mindset ya Simba Sports Club sio Yanga tu. Mindset ya Simba Sports Club ni kuhakikisha inafanya vizuri kwa NBC.
Lakini sikiza.
Kwa hiyo haya mengine ya kisiasa ya mpira, ya utani wa jadi, unabaki kuwa
Lakini sikiza kwanza.
Mpe nafasi, mpe nafasi.
Subiri kwanza.